Nizungumze na wewe kaka mwanamume unayenisikiliza, lakini pia unayenitazama, alafu utaniandikia kwenye comment section, unapewa kiroho safi ndugu yangu ama unauziwa? Kwa sababu unajua kuna zile dalili ambazo unafaa kuzijua. Huyo mwanamke wako uliye naye anakupa tendo la ndoa kiroho safi ama anakuuzia? Yaani linapokuja swala la kuvumbulana, anakuvumbulisha kisawasawa ama anakuuzia? Sasa baada ya kusikiza hizi dalili, utakaa chini ujitathmini, ndio ujue kweli huyu mwanamke niliye naye ananiuzia tendo ama ananipa kiroho safi. Kama itakuwa hawezi kukuvumbulisha mpaka umuahidi kitu ama pesa, eh? Unauziwa ndugu yangu. Yaani siku zote wewe ukitaka kumvumbula na kwambia hivi, na shida ya kama ya shilingi 5,000 hivi ama 10,000, hebu nisaidie nazo, nina shida kidogo. Yaani ukimtumia hiyo 10,000 atakuja magetoni. Usipomtumia hautamuona. Hiyo ni dalili ya kwanza kwamba unauziwa tendo. Lakini mara zote mwanamke wako hana nauli, hana tikiti ya kuja magetoni, unauziwa ndugu yangu. Yaani basi hata kwa bahati mbaya hakutokezei hata siku moja akajilipia tikiti, akajilipia nauli, akaja kwako mkavumbulana. Unaelewa? Kwa sababu kwenye kuvumbulana ni mchezo wa nipe nikupe. Yeye anasikia raha na wewe unafurahia. Sasa lakini iwapo utaona mwanamke wako kwamba kila ukimuhitaji aje magetoni ni mpaka umtumie shilingi 1,000 2,000 za tikiti, kisha nakwambia mimi siji mpaka unitumie, kisha unitumie ya kurudi kabisa, ajua hapo ndugu yangu, hata akija akikupa kipochi manyoya, jua haijatoka kwa roho safi, anakuuzia. Sawa eh? Ishara nyingine ama dalili nyingine kwamba haupewi kiroho safi, unauziwa, ni kwamba yani unajua kuna ile mwanamke anakupatia kipochi manyoya ili mradi tu, sawa eh? Lakini kama ni akili, mwili, roho, nafsi haiko hapo. Ushaelewa? Yani yupo yupo tu, anasubiri umalize, yani ushuke kwenye kinena, kama ni chake umpatie, aende zake kwake ama kwao. Yani kiufupi unamvumbula mwanamke ambaye haonyeshi hisia hata kwa dhiaka. Zaidi anakuambia fanya fanya haraka basi, kwani hujamaliza? Da, hatari. Umemleta mtoto magetoni. Yani unavumbula tu kwa sababu yani ile ndo uonekane umevumbula, lakini yeye akili yake, roho yake, nafsi yake haipo hapo. Kiasi cha kwamba jambo la kwanza la pili ukiona unaulizwa bado hujamaliza, bora hata ukashuka kwenye kinena, ukampa tikiti, ukampa kilicho chake, umwambie ni basi, kuliko kufosi ishu. Unaulizwa na mwanamke bado hujamaliza, ina maana yeye mwenyewe hayuko hapo, akili yake haipo hapo. Kwa hivyo anakupa kipochi manyoya, lakini sio kiroho safi, si kwamba anataka, basi tu ili mradi. Naelewa eh? Ishara nyingine, ukimuahidi kumpatia kitu mwanamke kwamba njoo basi magetoni ama tukutane mahali fulani, alafu baadaye nitakupatia kitu fulani, mama yangu mzazi. Yaani hata kwa mfano mumemaliza kuvumbulana, ukasahau wewe kumpatia ile ahadi, hicho kitu, kama ni kitu, kama ni pesa, yani kitu chochote ambacho umemuahidi kwamba njoo basi alafu tutapitia mahali fulani ukachukue 1 2 alafu urudi zako nyumbani. Trust you me, hata mukamaliza mwaka hatawahi kusahau hiyo ahadi ulioitoa, hatawahi kusahau. Na inshallah kile itakapokuwa unamuita ili aje umvumbule, Atakuwa anakukumbuka. Yani hiyo ahadi uliyoitoa bora hata ukaitimiza, kwa sababu itakuwa yani anafanya kama kitega uchumi hivi. Mi siji, njoo basi baby, mi nitakufanyia kitu fulani. Oh, mara ya mwisho pia uliniambia hivyo hivyo, na ujue na vihesabu, ujue na ana kitabu kabisa, ananukuu tarehe fulani, siku fulani, mida fulani, sehemu fulani, huyu bingwa aliniambia atanipatia bahari, hakunipatia. Leo ametoa ahadi kwamba atanipatia meli, hajanipatia. Na unajua mwanamume ukiwa na upwiru unatoa ahadi, shekhe, wewe mwenyewe unajiuliza hizi nitazitoa wapi? Wewe unamwahidi mwanamke bahari, utaitoa wapi? Unaelewa? So yani kama itakuwa mwanamke wako mwenyewe unamuita ni wa kwako, mpenzi wako, lakini kila akija anakukumbusha kile ulichomwahidi. Hapo mwanangu unapigwa na changa la macho, bomu la machozi, huyo anakuuzia, hakupi kwa roho safi. Sawa eh? Yani alafu kuna huyu mwingine sasa kwamba kama hana shida ya pesa hakutafuti. Mfano mkionana leo, si leo mumeonana, amekuja magetoni, mmevumbulana, alafu ukampatia pesa, ukampatia kiasi cha fedha za kujikimu yeye na mahitaji yake, basi huyo mwanamke hatokutafuta, yani hata salamu hatokusalimia, hata kwa dhiaka. Yani wewe unaweza kumtumia ujumbe akafanya kama kuignore, yani kama ile message hakuiona. Lakini sasa njoo wakati ule ambapo pesa zake ulizompa zimeisha, ndio sasa atakutafuta. Kisha atakutafuta na babi nyingi, atakutafuta na nyonda mkaliaini, atakutafuta na maneno matamu. Kwa sababu nini? Anataka hela. Yani anafanya kama barter trade. Sawa eh? I'm using what I have for what I don't have. So anasema mambo ya nipe nikupe. Wewe unataka kipochi manyoya, mimi nataka hela. Alafu namuita mwanamke wa kwako. Kuna wale ambao ni hatari zaidi wakati wa kuvumbulana, wanaigiza hatari. Yaani unajua mwanamke kiukweli kabisa, kiuhalisia, iwapo mwanamke anapatwa msisimko, anapata ile ashki ya mahaba na mapenzi, hata ukimaliza kumvumbula wakati wa ule alipokuwa anafika kileleni, ukimuuliza ulikuwa unasemaje, hakumbuki na wala hajui, kwa sababu pale anapiga kelele wala yani hajitambui, yuko kwenye mbingu ya 9 na ya 7 na ya 8 huko, anafafatika kama mwenye kifafa, wewe unafanya masiara. Lakini sasa njoo kwa huyu ambaye ni bomu la machozi, huyu ambaye anajua wazi mimi hapa itabidi nifanye kipindi, sawa amalize huyu mwanamume anipe changu. Yaani utasema umemuingiza studio, ana rekodi CD, miguno ya kimahaba, tanakali za sauti anazipanga, yani mpaka anaweza taka kukumbusha mimi nilikuwa nasema hivi, nasema hivi, nasema hivi. Huyo bomu la machozi anakuadaa, anakuigizia, anakufanyia vipindi ili wewe ashamsikiliza Mashbibi kusema kwamba mwanamke ni lazima atoe tanakali za sauti anapokuwa na mwanamume. Sasa yeye kwa sababu hataki kukuonyesha kwamba yeye ni gogo, basi bora hata kufanyie vipindi ili wewe ufike kileleni ukojoe. Yeye hata kukojoa kwake si muhimu, kufika kileleni kwake si muhimu. Muhimu ni wewe ushuko kinena umpe chake asepe. Sawa eh? Basi alafu kuna huyu mwanadada mwingine ambaye ukimuahidi kitu, ukimuahidi pesa, shekhe atajituma hatari. Maufundi yote, mautundu yote anayoyajua atakufanyia, kwa sababu anajua wazi hapa lazima I play my cards well. Sawa eh? Njoo bwana, umempigia mtoto mkali simu kamwambia njoo magetoni kama vipi, alafu kuna kama elfu, ulikuwa unataka 50,000, Nimekuwekea laki hapa, njoo, alafu tukimalizana kama vipi nitakupatia laki yako. Shekhe, yani huyo mwanamke hiyo siku atakuja apige samasolti kwenye kitanda mpaka ujiulize huyu ndiye ninayemvumbula kila siku ama vipi? Lazima kuonyeshe mautundu, lazima akuteke, lazima akuonyeshe kwamba mimi sasa ndio wala huhitaji mwingine. Sasa wewe akilini mwako utajua wazi kweli hapa nafanyiwa mautundu, huyu ananipenda, huyu anani, lakini kumbe mwenyewe ana yake kando, anataka senti. Sawa? Mwingine, yani kila time ukimpigia simu ukiutaka kipochi chake manyoya ni mpaka umpeleke out. Hey, umuulize lunch atakula nini, kama ni sapa atakula nini, uraibu wake ni gani, yani umsoti yeye kwanza aridhike, basi na wewe ndio upate kipochi manyoya. Sawa? Ukisha kama ni mtu wa klabu mpeleke klabu aka have fun, yani mpaka sijui kama unanielewa. Huyo naye ni yule ambaye yani mpaka aridhike yeye. Sawa? Kama ni lunch ale, kama ni sapa umempigia mida ya sapa, uhakikishe amekula ameshiba. Akikwambia bwana mimi nataka mvinyo, nataka wine, nataka sijui nini, nataka nini, ugaramike kwanza kabla hujakipata kipochi manyoya. Sawa? Na kama ni mtu wa kwenda klabu ni umpeleke klabu, na kama anatoka klabu hii aende klabu nyingine, yani mpaka pale atakapomaliza ridhaa zake, basi na wewe ndio upate ridhaa ya kwako. Sasa ni wewe ujiulize hapo, unapewa kiroho safi ama unauziwa? Sawa? Aya, mnapomaliza kuvumbulana, kuna swali ambalo sijui mimi kivyangu mimi, kama wewe ni mpenzi wangu alafu tunavumbulana, nikikuuliza hili swali naona kama ni kihuni. Sawa? Kwamba yani okay, sawa, tushamaliza kuvumbulana, unaniachaje sasa? Aka unaniachaje vipi? Na wewe ni mpenzi wangu, naelewa. Lakini kama itakuwa una mwanamke ambaye unasema ni mwanamke wako, lakini kila wakati akija magetoni mkimaliza kuvumbulana anakuuliza unaniachaje, jibu unalo kwamba hupewi kiroho safi, hapo unauziwa. Sawa? Yeye anakuambia wewe huoni yale mauno uliyokukatia, lile jasho nililolimwaga hulioni, huwezi kuniacha hivi, nipe kifuta jasho mwenyewe. Anasema nipe kifuta jasho, nipe kiinua mgongo. Yani kuna rushwa iko kila mahali. Ehe. Sawa? Sasa ni wewe mwenyewe ujiongeze, ujue hapa mimi ninapewa kiroho safi ama nauziwa. Wewe uliona wapi ama ulisikia wapi ukiwa na mpenzi wako anakuambia unaniachaje sasa, nipe kiinua mgongo ama kifuta jasho? Si rushwa hiyo, si hongo hiyo? Yaani sasa hivi matapeli wamekuwa wengi mpaka rushwa na hongo zimeingia kwenye kuvumbulana. Wewe unafanya masiara nini? Hey. Basi haya msikilizaji.